Roho Mtakatifu anaposhuka ndani mwa mtu humpa kazi ya kufanya, hugawa vipawa kwa kila mtu kwa kadiri ya neema. Haleluya. Kwa hiyo Roho Mtakatifu hugawa vipawa kwa kila mtu. Ndio kichwa cha somo ya siku ya leo. Basi kama umekwisha kuandika hivyo, tunaendelea kwa somo letu, tunajifunza ili tujue kabisa kwamba tumeitwa na Mungu na tumepewa kazi. Tuko mahali hapa kwa kuifanya kazi na tunasubiri siku moja Yesu atakaporudi, kila moja akavune kile alichokipanda. Haleluya. Amen. Basi tunaanza na kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 12 na ule mstari wa 4 hadi wa 11. Basi pana tofauti ya karama, bali Roho ni yeye yule. Haleluya. Pana tofauti ya huduma, bali Bwana ni yeye yule. Haleluya. Pana tofauti ya utendaji, lakini Roho ni yeye yule. Haleluya. Pana tofauti. Kwa nini? Maana Roho wa Mungu anaposhuka, tunapomwalika Roho Mtakatifu na kila mmoja anapopokea ile nguvu, lakini pana tofauti ya karama, maana kila mmoja hupewa sawa sawa na neema yake. Haleluya. Kwa hiyo pana tofauti. Mwingine anapewa kwa neno la maarifa, mwingine anapewa unabii, mwingine anapewa ualimu, mwingine anapewa uinjilisti, mwingine anapewa uchungaji, mwingine anapewa uimbaji. Pana tofauti, lakini Roho ni yeye yule. Haleluya. Kwa sababu gani? Roho hugawa ili tupate kujenga mwili wa Kristo. Maana kanisa lote likiwa wainjilisti, kuko wapi walimu? Kwa sababu mwinjilisti kazi yake ni kuhubiri, ni kuhubiri. Kuko wapi mwalimu? Mwalimu kazi yake ni kufundisha, kumfundisha mtu, kumwelimisha. Hii njia sio nzuri, rudi mahali hapa. Anamfundisha na kuelewa. Haleluya. Lakini mwombaji pia huwaombea wanayesimama, huiziombea ibada. Kwa hiyo naye kazi yake anaposimama na kuiombea kanisa na kuombea wahubiri na kuombea walimu, kila anayesimama mahali hapa anayo mafuta ya Roho. Haleluya. Hata nabii pia naye anaposimama kwa nafasi yake, kuna mambo yanaonekana, kuna mambo yanatendeka, anayaona mambo yanaendelea. Kwa hiyo analionya kanisa, analitia moyo kanisa, anasema na kanisa, Bwana wa majeshi amesema hivi. Kwa hiyo naye kwa nafasi yake yupo kwa sababu ya neema hiyo. Haleluya. Lakini pia tunapoendelea, hata wote wanapokea neno la maarifa, wanapokea matendo ya miujiza, wengine wanapoombea watu wanafunguliwa. Kwa hiyo vipawa vyote vinapokutana kwa Roho, tunaujenga mwili wa Kristo. Tunakuta kanisa linaendelea, tunakuta kanisa linaongezeka, tunakuta kanisa linasonga mbele, kwa sababu kila kipawa, kila mwenye nafasi anafanya kazi kwenye nafasi yake. Hakuna anayeingilia huduma ya mwingine. Unajua nyakati za leo watu wanaingilia huduma za watu. Watu wanaingilia huduma za watu. Kwa hiyo unakuta mtu ameingilia huduma ya mtu mpaka anakopi hata sauti yake. Sasa unakuta mtu huyo anaforce, sio mahali pake. Haleluya. Lakini Roho anaposhuka hukupa huduma yako original, anakupa huduma yako ambayo inaendana na wewe sawa sawa, inakufaa wewe peke yako. Wewe unaweza ukasimama mahali hapo kama ni mwinjilisti, unaposimama mahali pako, maana yake panakufaa. Utasimama kuhubiri, wala hautachoka, hautakata tamaa, hautavunjika moyo, kwa sababu umepewa, na hiyo ndiyo kazi yako. Unasonga mbele kwa kile ulichopewa, hautakamishwa na jambo lolote, maana ni automatic. Hiyo ni ya kwako, haina chenga, haujapewa kwa kukopi. Hiyo ndio huduma anayepewa mtu, na kila mmoja kwa nafasi yake. Kwa hiyo Roho Mtakatifu hugawa vipawa kwa kila mmoja. Nilikuwa najifunza, unaweza ukashangaa ukafanana na mtu mwenye huduma ya kutoa. Mwenzako anaweza akatoa 200,000 hapa wala asiumie moyoni mwako. Wewe ambaye huna hiyo kitu, ukitoa, ukikutana na shida unakumbuka. Yaani unajua nilitoa, Mungu mwenzako alishasahau, kwa sababu hiyo ndio huduma yake. Haleluya. Kwa hiyo tunapewa kila Moja hupewa sawasawa na neema ya Yesu Kristo. Kwa hiyo unapoipokea lazima uitendee kazi. Simama kwa nafasi yako. Kama ni mwimbaji, mwimbie Bwana wa sifa. Kama ni mhubiri, mhubiri Bwana kwa usaha. Kama ni nabii, simama kwa nafasi yako. Kama ni mwalimu, fundisha kanisa lisonge mbele. Kama ni mtia moyo, tia kanisa moyo. Haleluya. Roho Mtakatifu hugawa vipawa, na kila mmoja aliye mahali hapa amepewa nafasi yake.
Amen.
Kila mmoja aliyeitwa na Bwana amepewa nafasi. Hakuna ambaye hajapewa. Hakuna ambaye hana huduma. Unaweza ukasema una huduma, ukikaa hata ukifuta viti, hiyo ni huduma. Kuna mwingine hawezi. Naweza nikawa mhubiri mkubwa lakini sifuti viti, siwezi. Haleluya. Naweza nikawa mwombaji mkubwa lakini siwezi. Hiyo kazi ni ya kwako na Bwana amekuweka mahali hapo. Fanya kwa ufasaha, maana Bwana anaitazama kazi yako. Kazi yako ni njema mbele za Bwana, sawa sawa na hicho ulichopewa. Bwana atakupa ajira. Siku moja utapokea taji ya uzima kwa kile unachokifanya.
Amen. Hallelujah.
Waefeso sura ya 4 mstari wa 4 hadi ule wa 12. Anasema Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Haleluya! Ndivyo anavyomtambulisha Mungu aliye hai. Tulipopokea huyo Mungu ni mmoja, Roho wetu ni mmoja, ubatizo ni mmoja, wokovu ni mmoja, tumaini ni mmoja, Baba yetu ni mmoja, aliye juu ya vyote na aliye ndani ya vyote, yeye katika yote. Haleluya! Maana yake anasema nini? Kwa hiyo mstari ule wa 7 anasema, lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadiri ya kipimo cha kipawa cha Kristo. Haleluya! Kila mmoja amepewa kwa kadiri ya kipimo ya kipawa. Kwa hiyo unakuta mwalimu amepewa sawa sawa na hivyo, na mwalimu hivyo, na mhubiri hivyo, na nabii hivyo hivyo, kila mmoja amepewa. Kwa hiyo huyo ndiye Yesu Kristo ambaye Paulo anamzungumzia mahali hapa ya kwamba alipaa. Maanake mtu aliyepaa alikuwa ameshuka. Aliposhuka, maanake alishuka mpaka pande ya chini, akaenda kuvichukua vile ambavyo vilikuwepo chini, akatupa sisi. Haleluya! Ndio maana wengine wakaitwa wainjilisti, wengine wakaitwa mitume, wengine wakaitwa walimu, wengine wakaitwa wachungaji, kwa sababu kila mmoja sawa sawa na kipawa chake amepewa kadiri ya neema. Hivyo ndivyo ilivyo. Roho Mtakatifu hugawa, hakuna anayepungukiwa, hakuna ambaye atakaa hana kazi ndani ya Kristo. Kila mmoja aliyepokea Roho lazima na kazi apate, lazima na kazi afanye, maana Roho ya Bwana hufanya kazi ndani yake, humhimiza kufanya kile ulichokipokea. Umeipokea roho ya kazi. Roho Mtakatifu ni roho ya kazi, roho ya kazi. Anataka ufanye kazi, hautatulia bali utatembea mahali popote. Lazima useme Yesu ni Bwana. Kama ni muombaji hautatulia, kama ni mhubiri hautatulia, kama ni mwalimu hautatulia. Moto inawaka. Roho Mtakatifu yeye ni moto, inapowaka ndani mwako hautatulia, utaona moto. Haleluya, utaiona moto. Kuna mama mmoja kule kanisani kwetu, yeye kazi yake, huduma yake ni uimbaji. Asipoimba anajisikia moto moto, anatamani atumpe tu hata dakika mbili aimbe. Kwa nini? Roho Mtakatifu anapokupa kazi anataka uitekeleze, anataka uitimize, anataka uifanye hivyo hivyo. Oh, haleluya! Ugawa vipawa, ugawa karama ndani ya kanisa. Hakuna mtu atakayesema mimi sina huduma. Hapana, hapana. Pengine hujaamua kwenda na Yesu, pengine hujaamua kuokoka ukawepo kanisani kama msindikizaji, pengine umeamua tu kuwa mfano wa mteule, lakini kama umesema nimemkubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, Roho Mtakatifu akawa juu yako, akashuka ndani mwako, lazima upewe kazi, lazima upewe kazi. Oh, haleluya! Hata kama Sio mwimbaji utakuwa muombaji. Hata kama sio muombaji utawashuhudia watu. Hata kama sio mshuhudiaji utatoa sana. Hata kama sio mtoaji utafanya kazi za kanisa. Hata kama sio za kazi za kanisa utamtembelea mchungaji mara kwa mara. Hata kama kazi zipo nyingi, hapo useme hujapewa kazi. Hapana, haiwezekani. Roho Mtakatifu hugawa. Anatamani aone sasa matokeo. Wakati wakina Petro walipopokea Roho hawakutulia tena, waliendelea kuhubiri Injili, watu wakafunguliwa, magonjwa yakawatoka, vifungo zikawatoka, wakawa ni kuhubiri Injili. Wakisikia watu wameokoka, wanaenda kuwaombea wapokee ujazo wa Roho, maana wanajua wakipokea watasonga mbele, watasonga mbele, hawatarudi nyuma. Roho Mtakatifu hukutia moyo wakati umechoka. Roho Mtakatifu hukuganga moyo wakati umechoka. Haleluya. Hebu iangalie kazi walioifanya kina Petro wakati wakiwa wanatembea. Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 12 16. Tamani tuangalie kazi za wenzetu, na sisi ndiyo kazi tuliyepewa.
Na kwa mikono ya mitume zikafanyika ishara na maajabu mengi katika watu.
Petro aliulizwa kwamba wewe ni mwanafunzi wa Yesu, akamkana Yesu. Kwa sababu gani? Bado ilikuwa wakati wa kupokea ile nguvu. Kwa hiyo Petro alionekana aliogopa, lakini mara ya kwanza kabla vita haijaja alikuwa anasema Yesu, bwana, kwani sisi tunapiga na panga, sisi tunafanyaje? Lakini Yesu akamwambia Petro, hujui, lakini mimi ninakuombea, utakaporudi utakwenda kuwaganga na wengine. Lakini alisema hivi, sikiliza, utanikana mara tatu. Petro anasema siwezi kukukana. Haleluya. Lakini Biblia inaonyesha mahali hapa, baada ya huyo Petro kupokea nguvu za Roho Mtakatifu, huyu Petro tena akajawa na ujasiri. Ukiendelea na ile sura ya 3 utaona namna anavyosimama pamoja na watu waliomzunguka, wala haogopi tena, amejawa na ujasiri. Huyo Petro alipoipokea nguvu akamtangaza Yesu, hajamuonea aibu tena, hajaona mashaka tena, hajaogopa kupigwa tena, hajaogopa kusulubishwa tena. Yuko tayari hata kwa kupigwa, hata kwa kufa. Ndivyo walivyoendelea wakamhubiri Yesu mahali walipokanyaga. Biblia inasema walifika mahali fulani wakiwa katika jumba la Sulemani, wakiendelea kumfanyia Bwana ibada. Ishara zilitembea kwa ajili ya mikono yao walipokuwa wakiombea watu, watu wanafunguliwa, magonjwa yanaondoka, mapepo yanaondoka, vifungo vinaondoka. Watu walipotazama wakawashangaa. Haleluya. Ilifika wakati sasa watu wakabidi waone, waseme wanabeba wagonjwa wanawaweka njiani. Wanajua kabisa Petro akija atapita hii njia. Kivuli chake kinaelekea wapi? Kivuli cha Petro kinaelekea huko. Wakaweka wagonjwa huko. Wanajua kabisa kwamba hata angalau ule mtu ambaye kivuli cha Petro kitamwangukia atapona. Haleluya. Oh, haleluya. Huyo ndiyo Yesu. Hizo ndizo ishara. Huyo ndiyo Roho, yeye anayetenda kazi kwa uwepo wa tofauti. Yeye hana mipaka, hata kivuli kinapona kwa mwana wa Mungu. Tulijifunza kwa Elisha, wakati amekufa amewekwa kaburini, wakati watu wanapigana wanabeba mtu aliyekufa wanamtupa kaburini, wanamkuta anafufuka. Yeraboseke, maana ipo nguvu kwenye mifupa ya Elisha, na ndivyo ilivyo kwa wana wa Mungu. Roho anapotembea, ipo uwepo wa Mungu, ipo nguvu za Mungu, zipo nguvu za ishara. Hata mapepo hawatakukaribia. Rebo karabaseka, hawatakukaribia wewe. Ipo nguvu ya Mungu, upo uwepo unaposimama. Siku moja nilikuwa nahubiri mahali fulani. Sasa nimehubiri, alikuja mtu mmoja, walimpanga wenzake, kumbe ni mganga wa kienyeji. Akanisogelea huku akiwa ameweka kitu kwenye mkono, akaja akanikaribia kama hapa na hapo. Ile tu anatamani Kupuliza sijui ile kitu chake alichokuwa amekibeba. Kumbe Roho wa Mungu amenionyesha. Na mimi nikahubiri Injili, nikaacha kugeuka huku, nikasonga mbele na yeye. Nikasema Yesu anaweza. Nikaendelea kuhubiri Injili. Yule mtu alirushwa, alikimbia mbele ya mkutano. Haijawahi tokea. Ipo nguvu, mwana wa Mungu, haleluya. Ipo nguvu itendayo kazi. Maana Roho anapokuwepo ndani mwako kuna uwepo unakulinda. Kuta za moto zipo. Zakaria anasema ile sura ya 5 na mstari wake wa 2, Bwana atauzunguka Yerusalemu kwa huo ukuta wa moto. Yeye atakuwa ukuta wa moto juu ya huduma yako, juu ya maisha yako. Yeye Mungu atageuka, atakuwa huo ukuta wa moto juu ya maisha yako, juu ya familia yako. Mungu yupo na yeye ni ukuta wa moto. Maana yake hakuna atakayekugusa, hakuna atakayekukaribia. Yeye ni ukuta wa moto. Roseke. Unaposimama mpendwa katika nafasi yako, Mungu anakugeuka kuwa ukuta wa moto. Walitembea, watu wakaanza kuponywa. Wanapotembea vivuli vinagusa watu tu wanapona. Lakini bado hivyo wakawakusanyikia watu waliofungwa na mapepo. Walipobandika mikono watu wakafunguliwa, wakapokea uponyaji, watu wakaongezeka, kanisa likaongezeka, kanisa likajaa, kanisa likajaa, watu wakafunguliwa, wakaendelea kumjua Mungu, wakamsahau Mungu, wakamfahamu Mungu zaidi na zaidi. Roho Mtakatifu hugawa vipawa katikati ya kila mtu. Wewe ni mwalimu, anakupa huduma yako na anaipaka mafuta sawa sawa. Wewe ni mwimbaji, anakupa mafuta na anakupaka mafuta sawa sawa. Kwa njia ya sifa watu wanafunguliwa, kwa njia ya sifa mapepo yanatoroka, kwa njia ya sifa utukufu wa Mungu unashuka. Oh, haleluya, haleluya! Tunaposema Yesu anaweza, anashuka.
Amen. Hallelujah.
Nakumbuka Mungu anamwambia Jehoshafati, unalilia nini Jehoshafati? Waambie wana wa Israeli wasilie. Vita sio ya kwenu, bali vita ni ya Bwana. Lakini fanya jambo moja, wachague watu wenye sauti za ustadi, ukawapange kwenye ile njia wanayepita maadui zenu. Watakapopangwa wale watu wenye sauti za ustadi, wanayejua kumsifu Mungu, wao wakawekwa kipaumbele. Wakaambia wao, nini kazi yenu? Ni kumsifu Bwana. Maana Waisraeli ilifika wakati wanasikia falme zinakuja, wakaanza kutetemeka, wakaanza kulia, Bwana tufanye nini? Lakini Mungu akamwambia usilie Jehoshafati, nendeni tu mtauona wokovu wangu. Haleluya. Sikiliza, ili usisahau huduma yako. Watu wengine wanadharau huduma zao. Wakasimama, Yesu anaweza yote, Yesu anaweza yote, Yesu anaweza yote. Wanaendelea kuimba sauti za ustadi, watu wanafurika, nguvu ya Mungu inashuka. Waamoni wanageuziana silaha wao kwa wao, wanapigana, wakapigana, wakapigana, wakapigana mpaka wa mwisho wakawawa. Sifa, sifa, kumsifu Mungu kwa roho na kweli. Roho anashuka, mapepo yanatoroka, magonjwa yanaondoka. Kuna watu wakiingia kwenye ibada wakiwa wadhaifu, ikipigwa sifa sawa sawa wanafunguliwa.
Amen.
Lakini unakuta mtu ana huduma yake lakini anaidharau, anaionea huduma yake tu ya kawaida kawaida. Huduma sio ya kawaida, hiyo ni kipawa ulichopewa na Bwana, itumie sawa sawa. Oh, haleluya, mwana wa Mungu. Bwana anatamani aione unaitumia sawa sawa, ataachilia mafuta mahali popote utakaposema Yesu anaweza, watu wanaponywa, wanatiwa moyo, wanafunguliwa, wanakuwa huru.
Amen.
Hivi unajua mwimbaji ni mhubiri? Mwimbaji anaposimama watu wanafungua masikio. Anafungua sikio mpaka ndani ya moyo. Unakuta kabisa mpaka anapiga butwa. Kwa hiyo akiwa amekaa hivyo hivyo, akisimama mhubiri, linapenya moja kwa moja. Puu!
Amen.
Nashangaa mtu kaokoka.
Na mwimbaji. Oh, haleluya! Usijidharau. Bwana amekupa karama, amekupa kipawa, itumie sawa sawa. Oh, haleluya! Roho Mtakatifu yeye hugawa kazi kwa kila aliyeamini, kwa kila aliyepokea, kwa kila aliyejazwa. Tumika mpendwa, kazi yako ni njema. Roho Mtakatifu amekupenda, anatamani akutumie kwa huduma uliyepewa. Roho Mtakatifu yupo kazini, anatamani akuinue viwango vya juu. Roho Mtakatifu anatamani aone mhubiri unaichochea huduma yako. Wengine wanasema mimi siwezi kuhubiri kwa sauti, lakini Mungu amekupa mzigo wa kumwambia mtu habari njema, wa kumwambia mtu Yesu anakupenda. Mwinjilisti sio mpaka usimame jukwani kusema Yesu anaweza. Hapana, hata kule kumshuhudia tu mtu Yesu anakupenda, Yesu anakutaka, anapenda maisha yako. Siku moja nilikuwa natoka Mbeya, Mafinga, tulikuwa tuna mkutano wa vijana, tukatoka pale tukapanda kwenye gari tunarudi nyumbani. Sasa tukiwa kwenye gari, kuna mtu mmoja nilikuwa nimekaa naye kwenye siti, tumeenda tumeenda, nikasema hivi hivi kweli kabisa mpaka tufike mahali tunakokwenda huyu mtu hajalipata neno la Mungu kweli kweli? Nikamwambia bwana, mimi naitwa fulani, nimeokoka na mpenda Yesu. Je, mwenzangu naitwa nani? Hizo ndio stali zetu za uinjilisti. Unajitambulisha kwanza. Mwenzangu naitwa nani? Mimi naitwa fulani, naitwa fulani fulani. Sawa. Ndugu yangu, nimeona nikuletee habari njema za Yesu. Wewe unajua mimi nina dini nikasema sawa, sijakuletea dini. Nataka nikuletee habari za Yesu. Unajua wakati mwingine mtu anaweza akawa ana dini lakini bado magonjwa yapo ndani yake, bado unakuta maisha yake ipo shida. Unakuta mtu huyo huyo lakini mapepo yamewakalia, vifungo vimewakalia. Unakuta ndio maana inafika wakati wakisema kila mwisho wa mwaka wanatoa kafara. Unakuta mtu ana dini pamoja na dini yake anatolewa kafara. Baadaye ilipofika maeneo haya, si akaanza kunieleza maisha yake. Oh, kwanza mimi maisha yangu yako hivi, imekwenda imerudi, wakati mwingine sasa hivi hata siwezi kulala, nikilala tu naona niko makaburini, oh sijui nini na nini, sijui nalishwa manyama na nikasema he, sasa unaona na dini yako siko hapo. Nikamwambia unasemaje? Akasema niko tayari. Kwenye gari mpendwa, tukaongozana sala toba, tukamaliza safari. Oh, haleluya! Tukamaliza injili. Tukapeana namba ya simu huko alikokwenda. Bahati nzuri alikuwa anakuja Iringa lakini anarudi Mbeya. Alipofika Mbeya nikamweleza kanisa mahali ilipo, akasema nimekutana na kanisa la JG. Nikamwambia songa mbele na Yesu. Oh, haleluya! Maanake mahali popote mwana wa Mungu aliye na kazi hawezi kutulia, lazima aseme neno, lazima aseme neno, maana hiyo ndiyo kazi yako Bwana amekupa, na mzigo uliopo ndani mwako lazima unene, lazima utoe, ili watu wajue ya kwamba Mungu amekuita na yupo pamoja na wewe. Ukimwamini Mungu sawa sawa na kumtumikia sawa sawa, atakuheshimu. Atakuheshimu. Hakika siku moja nilikuwa nahubiri Manyara. Sasa mchungaji mwenyeji amesimama. Aliposimama kule bwana, kuna vituko vya ajabu sana. Aliposimama kwa ajili ya kumshukuru Mungu ili nipande jukwani, ghafla ilitoka mvua huku. Ni mvua kubwa. Hey, nikakuta mkutano watu wote wanang'oka wanakimbilia saa kwenye majumba. Mwenyeji akaniambia, bwana, tuahirishe mkutano. Nikasema hapana, mkutano haahirishwi, mimi napanda jukwani. Nikapanda jukwani, nafungua Biblia nakuta inaloa, nikafunika. Nikasema, ee Mungu, yote ni mema, lakini hii nayo ni kazi yako. Umetutuma kwenye nchi hii ya Manyara kwa ajili ya kuziokoa roho zilizopotea. Naomba hii kazi itulie. Mvua ikatulia pa.
Hallelujah.
Yaani kama vile haijawahi gusa. Yaani kakata pa. Kaambia watu njoni. Haleluya. Injili iliyoendelea, watu waliokoka, ambayo kumbe shetani alitaka kuwakimbiza, watu wakaokoka, wakafunguliwa magonjwa, walikuwa na mapepo, walikuwa na vifungo. Shetani alipogundua hivyo akasema leo ni siku njema kwa ajili ya wale watu, akaleta mambo yake. Lakini kwa sababu tunayemwamini ni Baba, yeye amejaa uweza, amejaa mamlaka, ni juu juu ya vyote, yeye ni ndani juu ya mambo yote, maanake kila kitu kipo ndani yake, kipo juu yake. Hakuna mwenye mamlaka atakayempinga.
Yeye.
Amen.
Simama kwa kumtumikia Mungu. Simama kwa huduma yako mama. Kama umeitwa kupamba pamba sana, kama umeitwa kuhubiri hubiri sana, kama umeitwa kufundisha fundisha sana, kama umeitwa kuomba omba sana, kama umeitwa kutoa toa sana. Haleluya. Kama umeitwa kushuhudia shuhudia sana. Naomba usimame. Roho Mtakatifu ni mwaminifu, hugawa kazi kwa kila mtu, hajakuacha. Roho wa Mungu yupo, yeye anatembea na kanisa. Tunatamani tumruhusu yeye ili atembee na sisi. Musa akamwambia Mungu, usipotembea na sisi usitutoe mahali hapa. Maana Musa alijua mbele yake kuna maadui, mbele yake kuna vita kali, peke yake hawezi. Akamwambia Baba, kama ni hivyo basi uwepo wako utembee pamoja nasi. Ndivyo Mungu akamwambia, kama ulivyoomba nendeni na uwepo wangu utatembea nanyi. Ndivyo wakaondoka. Hata na sisi kanisa, hata wewe mpendwa uliyeitwa na Bwana na huduma uliyepewa, peke yako huwezi. Mwambie Bwana, naomba uwepo wako utembee na huduma yangu, utembee na wito wangu, utembee na maisha yangu. Naomba uwepo wako. Njiani kuna makwazo, kuna kuvunjwa moyo, kuna kukatishwa tamaa, lakini uwepo wako Bwana ukitembea na mimi, nitakufikia Bwana, nitakupendeza Mungu, nitaubariki moyo wako. Tukamwabudu Mungu ili tukamwombe Mungu, na kila mmoja ajihoji moyoni mwake, ni huduma ipi anayo. Hakuna mtu ambaye hana kipawa, hakuna mtu ambaye hana huduma. Mweleze Bwana Mungu wako, mwambie Bwana, naomba uwepo wako utembee na mimi, nipake mafuta ya Roho Mtakatifu, ukainue huduma yangu ili nikupendeze Yesu, ili nikubariki Yehova katika kazi uliyenipa. Mungu anatarajia kuone siku moja utalipwa kazi yako. Anatamani siku moja upokee ajira yako. Anasema tutalipwa tusipozimia mioyo. Maana yake wewe kwa nafasi uliyopewa, kama utazimia mioyo, utalipwa na Yesu, utalipwa na Bwana, utalipwa na Jehova. Paulo anazungumza kwenye Korinto, kazi ya kila moja itapimwa. Kazi yako itapimwa mama, kazi yako itapimwa kijana, kazi yako itapimwa binti, kazi yako itapimwa mpendwa, kazi yako inapimwa. Simamia kazi yako sawa sawa, isije kazi yako ikateketea, maana unafanya kwa unyonge, kwa uoga, maana unafanya kwa uvivu. Fanya kazi yako, simama kwenye nafasi yako kwa juhudi, ili Bwana atakapokuja kuipima kazi yako ikute inaimarika. Utaambiwa, karibu kwangu mwanangu, pole kwa kazi uliyoifanya. Umetukanwa sana, umedharauliwa sana, lakini bado umevumilia, haujakata tamaa kwa mengi uliyokutana nayo, bado ulisimama kwenye nafasi. Pole mwanangu, ninakupenda. Yesu anakupenda.
Sema nami Bwana, sema nami Bwana, sema nami Bwana, niko mbele zako.
Haleluya. Oh, sema nami. Peleleza moyo wako, ione huduma yako ni nini. Kama ilififia iinuke sasa.
Sema nami Bwana, sema nami Bwana, sema nami Bwana, niko mbele zako. Sema nami Bwana, sema nasi Bwana,
Achilia mafuta kwa walimu Bwana, achilia mafuta juu ya manabii, ili tukaseme kweli katika kweli yako, yale uliyotutuma. Baba, fufua vilivyoibiwa, vilivyoporwa, vilivyokauka. Orabariabaseke, orabariandarabaseka, yerebasekerebo, orabababababa, yerobosekerebe. Oh Yesu, oh Yesu, oh Yesu, achilia mafuta, achilia mafuta, yorabalebele, yanarababobobo, yerebereberebe, orababababa, erababababa, orababababa. Yesu, Yesu. Indarabaseke, orabariandarabasike, orabababababa, ereberebereberebebe, yanarabababababababa, yababababababababa, itorebesekerebekuya, orabariandarabasike, erebosatarabababa. Yesu, fufua huduma. Angalia Bwana, kila mmoja na wito wake, umegawa vipawa, kila mmoja Jehova asimame nafasi yake. Baba, umetukumbusha, maana tulijisahau, kila mmoja alichukulia kawaida, kumbe kazi yako inatamani hivyo, tukasimame kila mmoja na mahali pake, ili tusaidiane kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Tunatamani Bwana, walimu wasimame, waombaji wasimame, wahubiri wasimame, waimbaji wasimame, watoaji wasimame. Hey, Yesu. Idarabaseke, tunakupenda Bwana, tunakualika, tembea e Bwana, tukakuone Yesu, tuone watu wanainuliwa, tuone vijana wanainuliwa, tuone kanisa linainuliwa, linaongezeka, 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 eroboriawa erebebebe, linaongezeka, linaongezeka, watu wanaongoka, wanafunguliwa, wanaponywa, wanatendwa na wewe Bwana, maana upo hapa, unaachilia mafuta ya Roho Mtakatifu kuponya wagonjwa, kuponya waliolemewa na mapepo na nguvu ya giza. Unatembea na kanisa lako la Bethania, onekana Bwana, ereboria
Roho Mtakatifu,
tunakualika, shuka e Bwana, shuka Jehova, shuka juu ya walimu, shuka juu ya waombaji, shuka juu ya wafundishaji, shuka juu ya vipawa, shuka juu ya huduma kwa kila mmoja.
Roboboshete, shuka jioni ya leo, shuka, gusa mioyo, gusa maisha, gusa vipawa Roposata,
Tunakupenda. Oh Yesu, oh Yesu, indarabaseke yandarabakerebokoko orabababababababa ridoriabasekerebekere. Baba, kumbuka Bwana, kanisa lako lilifika wakati likajisahau, kila mmoja wajibu wake, lakini umetukumbusha kwa kipindi cha Pentekoste, ili tunapopokea Roho na kunena kwa lugha tusibaki kumega mkate, bali twende shambani mwako mahali ulipotutuma. Tunakuhitaji Yesu, tunakutaka Yesu, wewe na kazi zako, wewe na nguvu zako. Roho wa Bwana shuka, Roho Mtakatifu shuka.
Roposata, Yesu, kama ulivyomwona mtumishi wako Ezekiel, ulimvusha kwenye
Haleluya. Yerebosike, yerebos, yerebos, Yesu.
ulimvusha ya magoti ya kiuno,
Parabosekere, yandarabokitere,